Msikia shekhe mmoja anazungumza, anahojiwa, anasema ni wangapi katika vijana walikuwa wamehifadhi Qur'ani nzima? Mtu kahifadhi Qur'an, yani kuanzia kul Suratul Fatiha mpaka kul a'udhu birabbin nas, yote iko kichwani mwake, popote utapomuuliza. Baba kwa mapenzi yake akaamua yule mtoto amtunuku zawadi ya simu, akampa, chukua mwanangu, simu hii ndio zawadi yako, wewe umemaliza kuhifadhi Qur'an. Ile simu aliompya ndio ikawa ni sababu ya kumsahaulisha Qur'ani yake yote, kwa kuingia tu na kufungua anapotaka, kufungua anapotaka, anaingia, anakwenda, anakwenda, anaangalia mavitu ambayo kwamba ni mazito mazito. Sasa kadri anavyoangalia ndio kadri anavyotanawa, anavyosogea, anavyosogea, tangu anaangalia mambo ambayo kwamba si ya kishudhudh, ni mambo ambayo kwamba labda ya kawaida, mpaka anasogea anaangalia mambo ambayo kwamba hayatazamiki tena. Qur'ani vipi itabaki? Shakautu ila Waki' sua hifdhi. Alimamu Shafi anasema nilimwendea mwalimu wangu kwamba mimi sasa hivi nikihifadhi kitu hakitulizani, kila nikiingiza kitu kichwani mwangu hakikai kikatulia. Asema shekhe wangu, fa arshadani ila tarki lmaasi, akanielekeza akaniambia acha maasi unayoyafanya. Wa akhbarani bi anna alilma nur, na akaniambia kwamba elimu ni nuru, na nuru ya Mwenyezi Mungu haiwezi ikatulizana katika sehemu iliyokuwepo na maasi hata siku moja. Na siku zote alhasanatu ba'da alhasana thawabu alhasana, ukifanya jema ukalifuatiliza jema jengine baada ya lile jema, ujue lile jema ulilofanya baada ya kufanya jema la mwanzo ukafuatiliza jema jengine, lile jema jengine ni malipo ya lile jema la mwanzo. Walmasiya ba'da almasiya iqabu almasiya, na ukifanya masia alafu ukaingia kwenye masia mengine, lile masia la pili uliingia nalo lile ni malipo ya yale masia ya mwanzo. Hukia anna rajulan min bani Israil, imesimuliwa kwamba mtu kutoka Bani Israili katika hawa Mayahudi anainua mikono yake, huyu mtu anamwambia, ya Rabbi, ewe Mola wangu, mimi naona na kuasi na kuasi na kuasi, lakini sioni iqab, sioni adhabu yoyote unayonipa kutokamana na haya maasi ninayoyafanya. Anamwambia Allah, anamlilia Allah namna hiyo. Watu wakamwambia, huoni iqab, lakini je, unayo ladha katika ibada yako unayoifanya wewe? Una ladha yoyote? Unahisi utamu katika ibada? Asema sihisi. Ambua kuna ikabu iliyokuwa nzito kama ikabu ya kuondolewa ladha katika ibada? Hakuna ikabu nzito kama hiyo. Munajati llah, huhisi kunong'ona na Allah. Sasa hichi ndio kipindi wewe binadamu kukaa na mtoto wako ukamfundisha malezi yaliyokuwa mazuri, ukamwekea baramiji, usimwachilie tu namna hii. Wallahi, baada ya kufunguliwa mashule yakifungwa, ukimwachia tu namna hii, utakuja kutana na mambo, Allah atustiri, ambayo hayasemeki kabisa, kwa sababu sasa hivi akili za watoto zilivyo zimetutangulia sisi mara 15 katika kuwaza ujanja wa kufanya kwa wazazi wao. Sasa ukimwachia tu namna hii, unaweza ukajikuta huna mtoto yoyote tena, na mambo yamebadilika, mambo yamekuwa mazito mno kuliko tunavyofikiria na tunavyodhania.